Unavifahamu vitunguu swaumu? Vitunguu swaumu unavifahamu vile tunavyopikia pilau vile? Ukiscroll down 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 kabisa kule utakutana na somo hilo. Nataka tu nirudie kwa ajili ya wageni, maana najua wageni wanakuja kila siku, sio jamani? So karibu tule. Kama unavifahamu vitunguu swaumu, kaa tayari, kaa tayari kusikiliza somo. Njaa inaniuma jamani, mtanisamee, njaa inaniuma. Najua wengine watakuja kwenye comment waanze kunitukana, sijui nini. Hapana, matusi sio issue my friend, sio vizuri. Ipo hivi, vitunguu saumu ni tiba nzuri sana kwa kuku wako. Tunaelewana? Nakula wali na maharage na utumbo. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. All the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Nitaacha kwanza kula kwa heshima yako. The house of Tanzanite Mirrors. Vitunguu saumu katika hali ya kawaida ni kiungo, lakini pia ni tiba. Watu wengi wanajua kitunguu saumu ni tiba. Nimesema chochote binadamu anakula, kuku anakula. Ila kuna baadhi ambavyo binadamu anakula, kuku hali. Kuku hali konokono, binadamu anakula snails. Ila hilo konokono ukimpika vizuri, ukimtupa pale, kuku akidonoa akiona tamu atakula. So kitunguu saumu ni dawa nzuri sana kwa binadamu, lakini ni dawa nzuri sana kwa kuku tena sana. Unaona, huwa nawaambiaga unamwaga dawa kwenye mabanda yako kabla hujaingiza kuku. Si unasikiaga? Nasemaga unapotaka kuingiza kuku wako, hata kama ndo kwanza umeanza, piga dawa kuua vijidudu vinavyotambaa kama utitiri. Kuna dawa ambazo ni sumu, kuna dawa ambazo sio sumu. Nisha kusema hapa kuna dawa moja imeandikwa Virid. Virid ile sio sumu, unaweza ukapiga leo na kuku kaweka, au ukapiga na kuku akiwa humu ndani. Lakini unaona nakwambiaga hivi, banda lako piga kwanza dawa ili kuua vidudu vinavyotambaa. Ninakuwa na maana ya kwamba ukiwaingiza wale kuku wako wakati umeshaua vidudu vile vinavyotambaa, hautaona magonjwa wadudu humu kwenye macho. Wanashambuliwa kwenye macho, wanashambuliwa kwenye masikio, wanashambuliwa na kwenye pua. Kwa hiyo hata kwenye ngozi wanapofanya hivi po, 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 manyoya yale, wale wadudu wanatoka na vumbi. Kwa hiyo kitunguu swaumu ni dawa nzuri sana ya kumwaga kwenye banda lako. Inaua wadudu wote wanaotambaa, my friend. I'm telling you. Inaua wadudu wote wanaotambaa. So wewe unachofanya unakisaga kile kitunguu swaumu. Unakisaga vizuri, ukitaka unasaga kwenye blender inakuwa maji. Then unamwaga bandani, unamwaga bandani, unamwaga bandani. Ile harufu tu, ile harufu tu. Hey! Utapenda. Wadudu wanakufa vizuri sana na ile harufu. Unanielewa vizuri? Hiyo sasa unaweza ukamwaga wakiwemo ndani au wasiwemo ndani. Unamwaga tu, lakini sio vifaranga. Sio vifaranga. Kuku wale wakubwa unaweza ukamwaga wakiwa ndani, kwa sababu kitunguu saumu kichungu pia. Sasa sijui kwa vifaranga kama utaweza kuhimili, ila sio sumu. Kwa hiyo itaua wadudu wale wote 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 wote. Kwa wale wenye mabanda aina kama banda langu kubwa lile tumetandika wavu alafu kinyesi kinadondoka chini uvunguni, kitunguu swaumu kinasaidia kuondoa ile harufu ya uchafu mabandani. Mabanda wakati wote anakuwa ananukia tu. Very smart. Unanielewa? Lakini pia kitunguu saumu kinamsaidia huyu kuku kutibu ugonjwa wa matumbo. Ugonjwa wa matumbo, kuku anaumwa tumbo, anaharisha, anakonda tu, kula anakula lakini anakonda tu, anakonda tu mpaka baadaye kuku anaondoka. Kitunguu swaumu kinazuia pia hata macoccidiosis haya. Yaani kuku wako anakuwa ndani ya ulinzi, hashambuliwi shambuliwi na magonjwa ovyo ovyo kwa sababu ya kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kinazuia mafua kwa kuku wako.
Ile harufu ya kitunguu swaumu ni tiba kwa kuku wako, mafua yale hamna. Lakini kitunguu swaumu kitakusaidia pia kuzuia magonjwa yanayotokana na kinyesi cha kuku na mkojo wa kuku. Unajua wakati mwingine, kwa mfano haya mabanda ya juu, kinyesi kile kinadondoka chini. Kwa mfano broiler wanakunya kinyesi kina maji sana. Mimi niliwahi kuwaweka broiler juu ya banda alafu unadondoka uchafu. Yaani kwenda kuutoa ule uchafu unasikia kichefuchefu. Mimaji hivi, yani kinyesi kinakuwa kibichi, mimaji hivi mpaka unasikia kichefuchefu. Sasa ukiweka kile kitunguu swaumu kile kinamsaidia yule kuku kwanza kupunguza yale majimaji kwenye kinyesi, lakini inasaidia wewe kuweza kutoa kile kinyesi bila kujisikia vibaya, kwa sababu ile harufu ya kinyesi ile OG inakuwa haipo, imekatwa. Lakini sasa ile harufu ambayo ilikuwa kwenye kile kinyesi ingeweza kuleta magonjwa kwa kuku wako, kile kinyesi hakiwezi kuwaathiri wale kuku wako, kwa sababu tayari kitunguu swaumu kimehusika pale. Hata kinyesi anachotoa yule kuku bado kinakuwa na ile hali ya harufu ya kitunguu swaumu. Kwa hiyo ukipata nafasi, wapondee kitunguu swaumu kuku wako, wawekee kwenye maji ya kawaida. Hayo maji usiweke dawa ya aina yoyote. Ukiweka kitunguu swaumu usiweke dawa ya aina yoyote. Twanga tu kitunguu swaumu na hapa siku 3 kama dozi ya kawaida. Dozi ya kawaida ni siku 3 au 5 kwa kuku. Wewe wape siku 3. Unatwanga, unakisaga kile kitunguu saumu chako, unajaza kwenye lita yako 20, unawasambazia kwenye vyombo, unawapelekea. Kwanza wanapenda sana. Utapenda mwenyewe ukiingia bandani. Unaweza tu hata ukaingia huko unakula chakula chako, hakuna shida. Hakuna wadudu kusema wataingia huko ambao ungeshindwa kuwaona kwa macho ya kawaida labda kwa darubini, lakini hakuna. Kwa hiyo kitunguu swaumu ni dawa nzuri nzuri sana kuliko ambavyo unafikiri. Sio tu kwa binadamu, tunaambiwaga meza kitunguu swaumu, tafuna kitunguu swaumu, fanya hivi. Vile vitu vyote ambavyo binadamu wanasaidiwa na kitunguu swaumu, kuku pia nao wanasaidiwa. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo nitaka nikwambie tu hilo, sio lazima uwe na dawa. Kama hauna hela kununua dawa, tumia majani. Tumia majani. Sawa? Tumia majani kuweza kufanya nini? Kutibu kuku wako. Hata mboga mboga hizi unawapa tu mboga, unawapa tu mboga. Hizo mboga mboga pia ni zinawasaidia sana kwenye digestion system, zina nani? Majani yana fibers, zile nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi zile zinasaidia sana kwa kuku. Kumfanya kuku awe na nyama nzuri, laini, awe na afya, ametulia. Sawa. Kwa hiyo wewe ukienda kununua kitunguu saumu chako, kisage kiweke kwenye maji, wapitie kuku wako. Ile harufu tu mle ndani ya maji ile wadudu wanaanza kuhangaika mle ndani. Niliamua tu nirudie hili kwa ajili ya wageni kwa sababu naamini kila siku wageni wanaongezeka kwenye channel yetu. So fanya hivyo, kama ukiona hauna hela ya kununua dawa, ponda ponda vitunguu saumu wawekee kwenye maji siku 3, asubuhi tu. Ukiwapa ile awamu ya asubuhi, basi mchana wape maji mengine ya kawaida. DCP usiache kwa Sasso na Kroila na wa kienyeji. Lakini kwa hawa broiler hawa, ukitaka unaweza ukachanganyia tu kitunguu saumu siku nyingine, kama unawapa maji plain unawapa tu ili kuondoa ile harufu ile kwenye mabanda, yani ili kutengeneza tu mazingira yawe safi, usipate shida sana kwenye ile smell. Sawa ndugu zangu, nawapenda, Mungu awabariki.